Mwongozo wa kujifunza Biblia, Machi 29. Hii ni siku ya Ijumaa. Usomaji wa Biblia ni Maombolezo sura ya 9. Jifunze zaidi. Soma Ellen G. White, Growing Up into Christ, ukurasa wa 67 hadi 75 katika Steps to Christ. Zaburi inatoa maombi ya bidii ya kumngoja Bwana. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Zaburi ya 37 aya 7. Kumngoja kunapotupata kama jambo lenye usumbufu, kutokuwa na uhakika na upweke, tunapaswa kuwakumbuka wanafunzi siku ya kupaa kwa Yesu mbinguni. Matendo ya Mitume sura ya kwanza ya 4 hadi ya 11. Yesu alichukuliwa kwenda mbinguni mbele ya macho yao, wakiwa wameachwa wangojee kurudi kwake katika siku fulani isiyojulikana wakati ujao. Nani amewahi kutamani sana kupokea baraka za Mungu sasa kuliko wanafunzi katika siku hiyo? Hakika walitamani sana, Bwana, tuchukue pamoja nawe sasa. Hata hivyo, waliagizwa kuingoja ahadi ya Baba na kurudi kwa Yesu. Ikiwa tunafikiri kwamba wanafunzi walikufa moyo na kukata tamaa, tutashangazwa. Walirudi Yerusalemu na kufanya vile Yesu alivyowaambia. Walingojea kipawa cha Roho Mtakatifu na kisha kuhubiri Injili kwa ulimwengu kwa nguvu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya 12 hadi ya 14 na Matendo ya Mitume sura ya pili. Amri ya Bwana wetu ya kumngoja haitawezekana kama hatatenda kazi yake ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Hakuna kiasi cha shauku ya kibinadamu kitakachoweza kushindana na mvuto ambao kungoja kutailetea nafsi yetu dhaifu. Ni kitu kimoja tu ndicho kitakachostahimili mvuto, nacho ni kukaa ndani ya Yesu Kristo, yaani uhusiano binafsi naye. Basi, ikiwa Kristo anakaa ndani ya mioyo yetu, atatenda kazi ndani yetu. Kutaka kwetu na kutenda kwetu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Wafilipi sura ya 2 aya 13. Tutatenda kazi kama alivyotenda, tutadhihirisha roho ile ile, na hivyo kwa kumpenda na kukaa ndani yake, tutakuwa hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, yaani Kristo. Waefeso sura ya 4 aya 15. Tunapoendelea kumngoja Bwana, tutapata amani na kutosheka katika Zaburi, maombi na nyimbo zetu. Ni pale moyo wa Mungu na mioyo yetu inapokutana kila siku. Katika maswali ya kujadili, mwandishi anauliza: 1. Kwa nini kungoja ni muhimu katika maisha yetu ya kiroho? Jadili uzoefu wa kungoja wa baadhi ya mashujaa wa imani wa kibiblia. Kungoja kulitakasaje na kuimarisha imani yao? Warumi sura ya 4 ya 19 hadi ya 22. Waebrania sura ya 11. 2. Mwisho wa kungoja kwetu ni nini? Zaburi ya 37 aya 34 hadi 40. Yaani, tumeahidiwa nini wakati mambo yote hatimaye yatakapokuwa yameamuliwa? Tunapata tumaini gani katika mafungu haya? Kwa mfano, kuhusu haki ambayo imekosekana kwa muda mrefu katika maisha haya. 3. Kwa nini kuhusu wafu kulingana na hali waliomo, Mhubiri sura ya 9 aya 5, kumngoja kwao Yesu kuna karibia kumalizika? Tunaweza kupata tumaini gani kutokana na jibu? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, leo tulikuwa tunafikia tamati kabisa ya somo la 13 la robo hii ya kwanza. Robo hii ilitufundisha masomo kutoka katika kitabu cha Zaburi, na kwa hakika tumebarikiwa sana. Usipange kukosa robo ijayo. Mungu akubariki sana na nikutakie wakati mwema.